Sitarudi nyuma, furaha, furaha. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma. Furaha, furaha, haleluya. Uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele.
Haleluya! Haleluya! Tunakwenda kumsifu Mungu wetu, sema haleluya! Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba hakuna, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Haleluya. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Nimezunguka kila pande, yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba hakuna, hakuna kama Jehova. Haleluya. Hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba hakuna, hakuna kama Jehova. Tunakupenda Yesu. Hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Natamani sikia vigelegele kwa Bwana. Imba hakuna, hakuna kama Jehova. Haleluya. Hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba tena hakuna, hakuna kama Jehova. There is no one like you. Hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama. Tuimbe wote. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama. Tuimbe tena. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama. Tuimbe tena. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova.
Asifiwe watazamaji wote wa Ong'atet Television. Mimi ni Mtume Stanley Kaptingei, nawaletea habari njema ifikia watu yote. Nawaletea habari ifike wale ambao wamemjua Yesu Kristo, wamempokea na wanaitwa wana wa Mungu. Nawaletea pia wale ambao hamjajua Yesu Kristo, hamjakubali yeye kuwa mwokozi wa maisha yenu. Na watahadharisha ya kwamba kukubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wako ni wa maana sana. Maana Biblia katika Yohana 1 mstari wa 12 inasema, na kwa wale waliompokea waliopewa uwezo kuwa wana wa Mungu. Unaweza tu kuwa mwana wa Mungu kama umemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Kama umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na kiongozi wa maisha yako. Kama unazishika amri zake. Hapo ndipo Biblia inasema unakombolewa. Tunakombolewa na Yesu kutoka mkononi mwa mwovu Shetani, falme ya giza, na kuingia mikononi ya Mungu Baba, mfalme wa nuru, mfalme wa mbinguni, mfalme wa Yesu. Kila mmoja awe amekubali Yesu na kuwa moto kwa Yesu, wasiwe baridi. Ujumbe ni hii: uwe moto wala usiwe baridi. Uwe moto, wachilia moto ya Yesu Kristo iweze kufanya kazi katika maisha yako, na uwe na moto ya neno la Mungu. Uwe moto kuonyesha nuru, kuonyesha matendo yanayoonekana. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba uwe moto wala si baridi. Uwe moto kwa kumjua Yesu Kristo, wala si baridi kwa kumjua Yesu Kristo. Nitasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 14 mpaka 18. Baba uishie milele, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Baba, mapenzi yako yatimizwe na watu na serikali na nguvu zozote na mamlaka zozote yaweze kutenda mapenzi yako Mungu. Maombi yangu Baba kwamba nchi yetu ya Kenya iweze kutenda mapenzi yako, iweze kutimiza mapenzi yako. Ufalme na utawala katika Kenya iweze kutenda mapenzi yako Baba. Yawe moto kwa kutenda mapenzi yako, wasiwe baridi, tusiwe baridi, watu tusiwe baridi, bali tuwe moto kwa kumjua Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ameketi mkono wa kulia wa Mungu Baba.
Anatuombea, atarudi tena kuja kuchukua kanisa lake. Uwe moto kwa kumjua yeye, usiwe baridi. Mungu utufanye tuwe moto, tusiwe baridi. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Naenda kusoma sasa kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika hivi, ya kwamba anena yule ni Amina, mwaminifu na wa kweli, shahidi na mtawala wa nyumba ya Mungu na mtawala ya vyote ambavyo Mungu aliziumba. Na wajua matendo yako, ya kwamba wewe si moto wala baridi. Ningekusihi uwe moto au baridi, lakini wewe una moto kidogo tu, na wewe si moto na wewe si baridi. Kwa hivyo niko tayari kutema wewe kwa mdomo wangu, kwa maana unasema wewe ni tajiri, ati wewe umefanya mali na hutaki chochote, lakini hujui ya kwamba wewe ni bure, wewe unapaswa kurehemiwa, wewe ni maskini, wewe ni kipofu, wewe ni uchi. Wewe hujui hizo. Na kuarifu utanunua dhahabu kutoka mimi ambayo imesafishwa na moto, ili uwe tajiri. Na utanunua nguo zilizo nyeupe sana, ili wewe uweze kufunika aibu yako ya uchi yako. Na pia nakuambia ya kwamba utaninunua dawa ya kuweka macho yako ili uweze kuona. 19 nasema ya kwamba ninasahihisha na kukemea watu wote ninaowapenda. Kwa hivyo ishi katika haki. Huyo ni Yesu Kristo ananenea kanisa lake. Ananenea watu ambao wameamini yeye, ya kwamba wasiwe baridi bali wawe moto. Lakini mara nyingi kanisa si moto na si baridi. Kwa hivyo amesema nitakutema kwa mdomo wangu. Kwa njia nyingine nitakutapika. Ndugu yangu, dada yangu, sijui mtu anaweza kuwa moto ama baridi kwa njia gani. Yesu Kristo alisema, yeyote anipendaye anazishika amri zangu, na mimi nitampenda, na Baba yangu pia atampenda, na tutakuja tuishi ndani yake. Kwa hivyo tunakuwa si baridi na si moto kwa njia gani? Kwa sababu hatujakubalia Yesu ambaye ni moto kuishi ndani yetu. Hatujakubalia Yesu kuchoma mapepo yanayokaa ndani yetu. Watu wengi wanaenda kanisa kweli, watu wengi wanasoma Biblia kweli, Watu wengi hawafanyi neno ambalo wamesoma. Kwa hivyo, kwa sababu hawafanyi neno la Mungu, mpaka unaweza kutenda dhambi ya kusema uongo tu, unasema uongo tu. Kwa sababu wewe ni baridi, unafikiri haina maana. Nataka kukuambia ya kwamba ungekuwa moto, unakataa. Unakataa kusema uongo. Unakataa kuiba kitu kidogo. Unakataa kuiba vitu nyingi. Unakuwa moto. Mpaka mawazo ya usherati haingii wewe. Mawazo ya tamaa haingii wewe. Wewe ni moto. Unakuwa baridi mpaka unasikia tamaa. Unakuwa baridi mpaka unanena uongo. Unakuwa baridi mpaka unaiba kidogo. Unakuwa baridi. Yesu Kristo akaandikia kanisa la Laodikia. Hiyo ni example tu. Hiyo ni kuonyesha tu hali ya kanisa yote, hapana ya Laodikia peke yake. Wewe iko namna gani? Mtazamaji unayenitazama sasa, nikihubiri, nikileta ujumbe ya kuwa moto wala si baridi. Uwe moto wala si baridi. Usikae katikati ya moto na baridi. Uwe moto mpaka baridi ikwishe. Uwe moto mpaka pepo ya uongo isikalie juu yako. Uwe moto mpaka usherati, mapepo ya usherati watoroke wewe. Haleluya. Hiyo ni kukua moto. Sijui katika maisha yako ya Ukristo wewe ni moto ama wewe ni baridi, ama wewe si moto wala si baridi. Mimi nataka kuwaeleza ya kwamba ndugu zangu na dada zangu, unajua si mzuri kujidanganya. Wakristo wengi wanakuwa si moto na si baridi. Wanasema uongo kidogo, anafanya usherati kidogo. Hata pastors, hata watumishi, si mnasikia katika runinga, sababu si moto wa dhambi, si moto, ni nusu nusu, nusu baridi, nusu moto. Unaonekana unaenda kanisa, unachukua Biblia, unafikiri umekuwa. Siku ya leo nataka kukuongoza uwe moto. Bado una nafasi. Usikae 50-50. Ati jehanamu kidogo, ufalme wa Mungu kidogo. Kusimuni kidogo, uzima kidogo. Hapana. Hapana. Yesu Kristo alikuja kuleta uzima wa milele na uzima tele tele. Praise the Lord. Pata uzima tele tele. Pata uzima ya milele. Kaa ndani ya Yesu kamili. Najua ukikaa ndani ya Yesu itakuwa wewe umekufa. Yaani nafsi yako imekufa. Nafsi yako imekuwa nafsi ya Yesu. Si wewe tena unaishi, bali Kristo anaishi ndani yako. Haleluya, mimi napenda hiyo. Si mimi tena ninaishi. Sifanyi dhambi sababu si mimi tena ninaishi. Yesu anaishi ambaye hakufanya dhambi. Sisemi uongo sababu mimi si mimi ninaishi. Yesu aliye ndani yangu ni anatawala, hawezi kusema uongo. Mimi si mwishi sababu Yesu anaishi. Mimi ni Yesu moto. Umoto yangu ni Yesu Kristo. Umoto yako ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuwa yote kwa yote ndani yako. Haleluya.
Tazama Paulo. Paulo alikuwa yote kwa yote. Hata hakukutana na mtu, hakuoa. Alitengwa na mambo ya kuoa. Na kwa sababu hakuoa, hakufanya mpango ya kando. Alikuwa Yesu yote kwa yote. Wandugu zangu na wadada, wewe yuko namna gani? Wewe ni kama Paulo na Yesu ambaye hawakuoa na walisimama yote kwa yote kwa imani ya Jehova Mungu Baba wa Abraham. Hata leo watu wanaokuwa kama Yesu Kristo, kama Paulo watakuwako. Inatakiwa wakuweko. Wale ambao wameamini Yesu inatakiwa wakuweko. Watu moto, wakipitia mahali iko chafu inachoma, wakipitia mahali iko mapepo inachoma. Mahali gani iko mapepo? Ukipitia mahali iko watu ambao bado naendelea na dhambi ambayo uliwacha, unachoma mpaka wanatoroka wewe, hawataki kukaribia wewe sababu wewe ni moto. Hawakaribi. Mara nyingi kama mtu ameokoka kweli kweli, amewekwa huru kweli kweli na Yesu, marafiki yao wanatoroka. Sababu gani? Saa zingine nasikia Wakristo wengine wakisema, ai, watu wamekataa mimi. Hapana, umechoma. Ukikaribia hawa unachoma. Nafsi zao zinachomeka. Wanashindwa kukaribia wewe sababu wewe ni moto. Basi sikia Bwana Yesu anasema, wewe si moto wala ni baridi. Ingekuwa ajabu wewe uwe moto uwe moto, uwe baridi uwe baridi. Lakini kwa sasa wewe si moto na si baridi, nitakutapika, nitakutema. Sikilizeni enyi wa Kristo ambayo ninyi si moto, ninyi si baridi. Yesu mwenyewe anasema nitakutema. Wakati mambo yanakujia wewe mabaya, hakuna usaidizi kutoka kwa Yesu. Utatema. Hata wakati Yesu atakaporudi, hautaenda na yeye, utawachwa. Hiyo ni kutema. Sababu wewe hukukuwa moto wala baridi. Tazama ile bikira 10. Bikira 5 walikuwa werevu, wenye hekima. Walijaza mafuta ya taa zao na walingoja Bwana pamoja na bikira wengine 5 ambayo hawakukuwa werevu, hawakukuwa na hekima. Tunaweza kusema walikuwa baridi. Walikuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe baridi wala si moto. Kuwa moto, kuwa moto. Unaona vile walikuwa si baridi na si moto, hawakujaza mafuta taa zao, na kumbe walikuwa na pesa. Wakati bwana harusi alipoingia, alichukua wale Watano, wao walikuwa na tangatanga kwenda kununua mafuta. Mimi natoa ujumbe huu siku ya leo ya kwamba uwe moto wala si baridi. Alafu siku ile Bwana Yesu anaporudi asiwache wewe. Na wewe unaweza kuona jambo moja kwa hao wadada. Wote ni bikira. That means wote hawana dhambi. Maombi yangu mtu asitemwe ambaye amekubali Yesu. Hii ndio sababu mimi nahubiri kwa nguvu sana wakati wote. Wakati wote nilipoitwa na Roho Mtakatifu kwenda kuhubiri, mimi nahubiri kwa nguvu sana. Kwa nguvu yangu yote, kwa moyo wangu yote, kwa akili yangu yote, kwa fedha zangu zote, mimi nahubiri. Si kwamba nina pesa ya kutupatupa. Nahubiri sasa katika runinga ya Ong'ate, nahubiri Sayare Kiswahili, nahubiri Sayare Kalenjin. Si kwamba nina pesa ya kutupatupa. Kwanza sina pesa. Lakini nataka kuhubiri kwa nguvu yangu yote, kwa moyo wangu wote, kwa hekima yangu yote. Mimi nataka nihubiri injili ya Bwana Yesu, ya kwamba kuna wokovu katika Kristo Yesu. Anayeamini anaokolewa, na akikaa katika neno anazidi kuwa mshindi kama vile Yesu alikuwa mshindi. Ndugu yangu, wadada yangu ambao mnatazama runinga hii, nawatakia muwe mshindi. Horia kabo shata mosanda. Ndiria toshana mosakambo. Hiyo ni kionjo tu ya kuwa moto. Hiyo ni kunena katika ndimi. Yesu Kristo alisema ishara hizi zitafuata wale wanaoamini. Watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wakinywa kitu ya kuficha hawatadhuriwa, wataweka mikono yao wagonjwa na watapona. Hata sasa nataka kuweka mtu mgonjwa mahali ulipo. Nikinyosha mikono yangu namna hii, mimi naweka juu yako. Pona katika jina la Yesu. Yesu amesema muwe moto. Nasikia moto ya Roho Mtakatifu ya uponyaji. Pona wewe kiwete, tembea. Kipofu, angalia vizuri. Kiziwi, sikia. Shika masikio yako na kufungua namna hii. Usiwi, toka. Pona. Hizo ni ishara Yesu alisema. Kwa wale wako moto, wataweka mikono yao wagonjwa na watapona. Wataweka mikono yao viziwi na watasikia. Wataweka mikono yao vipofu na wataona. Hata mimi nataka kuweka hii yangu mpaka mimi nione maandishi madogo sana. Hata mimi nataka kufaidika kwa injili hii katika jina la Yesu. Hizo ni ishara ya watu moto moto kwa Yesu. Wataweka mikono yao wagonjwa na watapona. Wale ambao wagonjwa mnapokuwa saa hii, ukiona hiyo mikono yangu nimeweka namna hii, nimekuweka, pona. Anasema watatoa pepo. Natoa pepo ndani yako. Pepo ya ukoo ya jina lako. Pepo ya tohara ya initiation. Mapepo uliyowekwa wakati ulipaswa tohara. Natoa katika jina la Yesu. Mapepo ya usharati uliopata kwa watu wengi uliohusiana naye, natoa katika jina la Yesu. Mapepo ya wezi, labda wewe ulizaliwa na wezi na wewe hujui, lakini umekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Natoa pepo ya wizi ndani yako ili wewe ukamilike, uwe mwana wa Mungu. Basi naenda kuomba sasa.
Baba, katika jina la Yesu, nyosha mikono yako ukawaponye watu. Nyosha mikono yako Mungu na utoe mapepo katika watu yako. Mungu, sihubiri mimi mwenyewe, bali nahubiri katika Roho ambaye ni moto, ambaye ni wewe Mungu, ambaye ulisema wewe ni Mungu ulao. Naomba umeze yote ambayo haifai katika watu ambao wanatazama runinga hii, hata katika nchi yetu ya Kenya, utoe mapepo ya kuzuia Yesu Kristo achukue usukani katika maisha ya watu. Mungu, nafunika nchi yetu ya Kenya na damu ya Yesu na kusema hapana damu itamwagwa tena. Mapepo ya siasa ya kuunganisha watu ninafunga na kung'oa na kutoa katika nchi yetu na kutupa katika bahari. Mungu, utukuzwe juu mbinguni na hata hapa duniani. Mungu, nimeomba haya yote na kuamrisha ifanyike katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki sana. Tukutane tena. Namba ya simu yangu mnaona hapa. God bless you.